Habari zenu. Kwanza kabisa naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa kuitikia wito wetu huu. Nafikiri mimi sitakuwa na mengi ya kuongea sana, lakini kikubwa namshukuru Ana, nashukuru brand ya Ana Collection kwa ujumla kwa kunipa nafasi hii tena ya kurenew mkataba, na ni mkataba wa muda mrefu. Sitakuwa na mengi ya kuongea, naomba tu nimkaribishe meneja yangu mpya Bwana Stanley, kwa hiyo yeye ataongea kwa niaba yangu. Stanley, karibu.
Ndugu waandishi, habari ya asubuhi, habari ya mchana. Kwanza kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo tarehe 12 ya kipekee nzima ya ZAIYLISSA. Tunapenda kushukuru uongozi wa Ana, penda kushukuru uongozi wa Ana Collections, kampeni yetu mpya ambayo itakayosema vaa vazi asili harusini.
Wa kutamba na AFA. Ni muda wangu sasa wa kuvalishwa na AFA. Habari ya mjini sasa hivi bwana ni AFA. Mimi natamba, navimba, ninaye mtu wa kunivalisha. Nasema ana asante bwana. Umenipeleka mjini. Na kutoa hofu bwana, mimi Mswahili. Ukisikia EFM Waswahili, sisi Waswahili kweli kweli. Tukiliamua jambo tunalibeba.
Sawa.
Tunalibeba kweli kweli.
Sawa.
Unatujua. Hatuna shughuli ndogo.
Naamini kabisa hilo. Yeah. Basi asante sana na karibu sana katika familia yetu ya AFA.
Nini waandishi wa habari hakuhusiana na uji wake, kama ni Ana Collection atueleze vizuri, atupe hata ni faida gani toka amekuwa mwanafamilia wa Ana Collection amezipata. Yaani tunataka ZAIYLISSA pia.
Mkataba mpya wa muda mrefu, nafikiri hiyo inatosha. Nitasubiri maswali, nitakuwa kujibu nitajibu.
Video nadhani sawa.
Tunaenda vizuri.
Sawa. Basi karibu.
Toa pongezi nyingi,
Sawa. Basi karibu.
toa pongezi nyingi sana kwa Ana Collection akishirikiana na AFA pamoja na ubia wa mkataba ZAIYLISSA kupitia Ana Collection na AFA kama balozi wa Ana Collection katika mitindo, ubunifu, mavazi na kutangaza tamaduni za nchi yetu. Kama unajua nchi yetu na watu wapenda kujifunza, hasa kizazi cha leo kitajifunza mengi kuhusu makabila na tamaduni zao, na mwisho taifa litapenda kutangazwa na itasikika na 19 pamoja na sheria mama ambayo ni Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni kwa kusikiliza.
Asante sana mwanasheria. Sasa moja kwa moja nadhani tuende kwenye kipindi ambacho nitapokea maswali machache tu ili tuweze kwenda na wakati pia. Tunaanza na upande wa ZAIYLISSA. Yeyote ambaye ana swali juu yake. Maswali tafadhali yajikite kwenye Ana Collections na namna kama Vidox alivyosema, tujikite hapa. Ngoja tuanze nayo. Karibu.
Mkataba akiwa yeye na mumewe ama aliingia mkataba yeye kama yeye?
Asante.
Naitwa Mzafumo.
Kwanza kabisa kuhusu mkataba wa kwanza, press ya kwanza nafikiri tulikuwa na huko kama ulivyosema aliyekuwa mume wangu, lakini Ana alinitafuta before, kabla mimi sijakutana na aliyekuwa mume wangu. Kwa hiyo akanitafuta, tukakubaliana kufanya kazi. Bahati nzuri ikatokea la kutokea, mambo yakaunganika, kwa hiyo tukaendelea na kazi humo humo moja kwa moja. Na kuhusu faida ambazo nimezipata mpaka nataka kuendelea kufanya kazi na Ana, ziko nyingi ambazo siwezi kuzisema mbele za watu. Kuna vitu vingi tunafanya vya maendeleo ambavyo hatuwezi kuvionyesha kwenye cameras, labda tunasubiri muda sahihi ufike. Kwa hiyo faida ziko nyingi na ndio maana nimekuwa
Septemba 3 mwaka 2024 ZAIYLISSA, ukiwa na aliyekuwa mume wako kama ulivyosema, mlikuja kwenye press na mkatuambia kuhusiana hiyo imekaa vipi. Kwa upande wako tutasikia na Ana yeye anasemaje.
yeye akuchip in kwenye mikataba yangu, alikuwa ananisaidia na kunisimamia kama mke wake. Lakini kuhusu mikataba naona na saini hapa mwenyewe mimi kama mimi.
Kwa hiyo ni kazi yangu, alikuwa ananisupport. Si kwamba na yeye alikuwa kwenye mkataba labda na yeye ni modo au mfanyakazi wa Ana Collection, hapana. Kwa hiyo kuhusu hizo kazi zitaendaje endaje, nafikiri Ana anaweza akalijibu.
Kwenye ana yetu
Okay, asante. Sisi mkataba wetu Ana Collections na Zainab. Kwa hiyo haya ni mambo ya kisheria zaidi nyingi za kumfanya mtu mpaka aweze kuonekana. Kwanza avae, apendeze. Kwa hiyo kila naweza kusema kila upande umefanya kazi yake ipasavyo.
Okay, na ZAIYLISSA kwa kujibu hilo kwamba ni kweli mume wako alikuwa anakuongezea.
Familia yangu namaanisha kazi period. Yani hata ni yani sasa hivi vitu mtakavyoviona kwangu mimi ni kazi basi.
ZAIYLISSA,
Nilokuwa nakutana nao ni tatizo. Wanasema sijui nimesahau hiyo kauli, lakini niwaambie tu ndoa sio mbaya.
wasanii pale wanapotrend aidha kwenye matatizo au kwenye jambo lolote ambalo sio zuri, na wakatolea mfano swala la ZAIYLISSA kwamba amegombana na mume wake, first ameshaonekana anakuja kufanya press na imeonekana kuna kampuni itaonyesha ina renew mkataba au ina saini naye. Kwenu nyinyi mkiwa mmoja wa watu, mnaitazama vipi hiyo mnapoona labda mtu yuko
Ili harusini tukasema hatuwezi kusaini tu hivi, lazima kuwepo na uwepo wa media. Kwa hiyo iko hivyo, ajira, biashara hazina hisia, kazi lazima iendelee.
Okay. Hapo hapo Madam Wana, kwa sababu ni mavazi pia tunatamani iwe yani beyond of Tanzania.
Yes.
Na juzi tu ZAIYLISSA alitoka kuposti kwamba kwa caption ilielezea kwamba ataenda kuwakilisha nje. It means kwamba na mimi alimaanisha kwenye harusi ya Jux kama nitakuwa sikosei. Ana Collection itahusika kwenye uvalishaji huo, na je, kwa watu wa huko vipi wanaweza wakapata hizi bidhaa za Ana Collection kutoka Tanzania?
Okay. Nadhani ile caption alikuwa tu anauliza audience yake namna gani, kwa sababu pengine alipata caption ambayo ina direct hivyo akawa anauliza, lakini tunazo project ambazo tutafanya.
Comments.
Kwa mfano, tunayo project moja ya kwenda Qatar ambayo inatangaza utamaduni wa Tanzania. Kwa hiyo ikitokea tunajiandaa, ikitokea tumeenda na ZAIYLISSA ataenda. Sisi kama Ana Collection tutampeleka modo na kuonyesha mavazi hayo yanayodumisha utamaduni wetu. Kwa hiyo kwa kila project ambayo tunafanya, iwe mambo ya technology ZAIYLISSA atafanya, iwe arts and design ZAIYLISSA atafanya. Kwa hiyo kwa kila kama kivutio cha kutangaza utalii kupitia fashion au mavazi kwa ujumla.
Basi nadhani kwa upande wa ZAIYLISSA jamani tumemaliza. Labda turudi kwa Mama Tariki ili tuende na muda pia. Kwa upande wa Mama Tariki tutaenda na nani sana? Turudi kwa Mama Tariki mwenye swali. Mwenye swali kwa Mama Tariki.
Mimi naomba swali mheshimiwa. Okay, ZAIYLISSA, mimi ningekupongeza sana kwa sababu muonekano wako ni muonekano fulani hivi amazing. Kwanza uso wako umejawa na huruma sana. Sasa sijajua hii kauli ya kudai kwamba ulikuwa unawanyima watoto wa Haji Manara chakula, hii imekaa vipi? Nataka utupitishe hapo.
Siwezi kuongelea, no comment.
Mimi nadhani kama alivyosema jamani, mwenyewe kasema na sisi tumesema hapa tuko kwa ajili ya Ana Collections, sio? Na nadhani kaweka sawa kwamba hata sisi mikataba hata wakati huko tunaingia, sisi tumemjua Zai kabla hata ya kumjua Manara. Nadhani tulikuwa tumeshaingia kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo tumemjua Zai muda. Hiyo kama alivyosema yeye tulikutana tu hapo katikati. Lakini kwa swala la kwamba